Kwamba mrundiko wa pasipoti ambazo zilikuwa zinasubiri kuchapishwa umekwisha. Kindiki amewataka Wakenya zaidi ya 80,000 waliotuma maombi ya pasipoti kufika katika idara ya uhamiaji kuzichukua. Aidha, ametoa ilani ya mwezi mmoja kwa pasipoti hizo kuchukuliwa, la sivyo serikali itaziharibu na wenyewe kutozwa faini, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Gatete Njoroge.
Siku 11 baada ya waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki kutangaza mabadiliko yatafanyika katika jumba la Nyayo katika siku 10, mrundiko wa pasipoti ambazo hazijachapishwa katika idara ya uhamiaji unaonekana kupungua. Akizungumza katika hafla ya kutia saini mkataba wa utendakazi wa maafisa wa idara ya uhamiaji, Waziri Kindiki amewataka Wakenya kufika kwenye idara hiyo maeneo mbalimbali kuchukua pasi zao.
We have in our possession here at Nyayo House and within the regional offices of immigration 87,574 passports which must be collected within 30 days commencing 25th of September 2023.
Kulingana na Waziri Kindiki, pasi hizi zitachukuliwa katika kaunti za Nairobi, Embu, Uasin Gishu, Kisii, Kisumu, Nakuru na Mombasa ili kuzuia msongamano wa watu na kuhakikisha waliotuma maombi wanapata pasipoti karibu nao.
We are going to publicize or to publish every Wednesday starting tomorrow all the applicants who must collect their passports the following week. After the expiry of the notice, we will treat the uncollected documents as uncollected goods, and therefore we will withdraw and dispose of.
Watakaokosa kuchukua pasi zao watalazimika kutuma maombi tena na kulipa faini.
After the expiry of this RRI, we will be in a position to steady our new commitment going forward of the 7-day period by which all passports must be released.
John Mwangi aliyetuma ombi la kupata pasi mwezi Oktoba mwaka jana hatimaye alipata leo, hata ingawa ndani imenakiliwa ilikuwa tayari tarehe 27 mwezi Aprili.
It's a surprise. Sikujua kama passport iko ready. I was just coming to check the status. Then I was told my passport iko ready.
Waziri Kindiki ameongeza kuwa analenga kupunguza muda unaotumiwa na wale wanaotaka huduma katika idara ya uhamiaji kufikia dakika 30 pekee. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.